Innahu la yadri, anasema fa innahu la yadri mata yufajihu lmaut sabahan au masaa. Mwanadamu yoyote hajui maskini wakati gani mauti atakutana nayo, pengine ni asubuhi au jioni. Unatoka kwako unafurahi na familia yako, unakunywa chai, unaongea na watoto na mke wako, unaondoka. Lakini subhanallah, kabla ya dhuhuri familia inapigiwa simu kwamba wewe tena hauko duniani. Wako wangapi walijua kwamba wataamka asubuhi, wana mipango, kila aina ya mipango, kwamba kesho inshallah nikiamka asubuhi nitafanya moja, mbili, tatu, nitakwenda kwenye ploti ile, biashara ile, nitakwenda kadha, mipango kede kede. Lakini wakati mwenyewe anapanga mipango, wakad nusiyat akfanuhu wala yadri, sanda yake inashonwa, yeye hana habari. Wewe unapata fursa ya kurejea kwa Allah, rejea kwa Allah. Anasema au tuqbadhu ruhahu ala taa masia, hujui roho yako itatolewa wakati gani. Je, itatolewa roho yako uko msikitini wewe unaswali, au roho yako wewe itatolewa uko katika maasi? Na unajua kabisa kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema yub'athu al-abd ala ma mata alayhi, anafufuliwa mja kwa ile hali ambayo alikuwa yeye amefia. Je, utafia wakati gani? Tumia fursa yako hiyo kurejea kwa Allah. Faman asbah wa amsa ala ghairi tauba wa huwa ala khatar, yoyote yule ambaye atakayejaliwa na Allah akapewa uhai, akaamka asubuhi, akashinda mpaka jioni, lakini.